Tutakuwa on. Mwambie rafiki awambie marafiki kwamba bonge moja la track la Rihanna Man Down limetufungulia soundcheck siku ya leo. Mimi naitoka Connie Bell na nitaga Made in the USA, yani Medusa all day every day. Big and heavy blow na shout out kwa Kipenga kimetoka kabla hapa, lakini pia endelea kuwa mtazamaji, msikilizaji mzuri kabisa wa EATV, EA Radio, you know? Yes sir, OG O Genesis upon this one man.
By the way, wadau, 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 you guys, ile time ya kwenda kuruka na nyinyi, kuzungumza na nyinyi, of course, muziki wa kimataifa kupitia The Cruise EastAfricaRadio. And you know what? Man Down ya Rihanna imenifikirisha kidogo. Siku ya leo story ambayo ina trend ni kuhusiana na documentary ambayo inatoka juu ya violence ama matukio yaliyofanyiwa na aliyekuwa mpenzi wake Chris Brown. So nikapata interest kidogo ya kwenda kuzoom. Unajua kwa umri kati ya Rihanna na Chris Brown, unajua Rihanna alikuwa mkubwa kidogo kwa umri kwa Chris Brown. Alafu mapenzi yao pia ya sasa hivi kati ya ASAP pamoja na Rihanna. Rihanna ana miaka 36 wakati ASAP ana miaka 35. Kwa hiyo kumekuwa kuna wimbi fulani hivi la wanawake ambao wana umri mkubwa kudate na wanaume wenye umri mdogo. Leo kuna story ambayo umeshare na mimi pia kuhusiana na Madonna. What a surprise. What a surprise. What a surprise. By the way, aka ka utaratibu Connie Bell, mbona kama laana hivi? Miaka 68 kwa miaka 28.
Yes. Say.
Dating, yani kuwa na mahusiano ya mtu kati ya miaka 68 mwanamke, alafu kijana wa kiume na miaka 28.
Age is nothing but a number.
It's a curse.
Mbona Vanessa Mdee wamepishana na Rotimi mwaka mmoja? And it's okay.
Kama Rihanna na ASAP.
Kama Rihanna na ASAP mwaka mmoja mmoja.
Mwaka mmoja. Mwaka mmoja sio kesi sana.
Mwaka mmoja sio kesi kweli.
Ila 68 kwa miaka 30, kwa miaka 28.
Sema Madonna alitakiwa kuwa mfano fulani hivi mzuri kwa wanawake, lakini mimi simlaumu kwa sababu miaka, mimi mwenyewe pia nishai kudate na mwanaume ambaye ni mdogo. Kwa
Connie Bell na umepita kwingi.
sitoikazia sana kwa sababu na mimi pia nilishai kupita hapo.
How it was?
It was fine mkishazoeana. Unaona ndo unaonekana mdogo.
Sometimes kama huyu mbona kama dogo huyu. Yaani kuna vitu anafanya hivi na huyu dogo.
Wewe umesha kudate na mwanamke mkubwa?
Not yet.
Not yet.
Mi mila na desturi haziruhusu kabisa.
Mkikaa sana mnaona ni kawaida sana.
Kweli?
Yes.
Hamna kale ka design kama huyu mbona kama ni dharau ananiletea dharau.
Hamna. Sema labda udharau itakuja pale ambapo mmoja akiwa ana hela nyingi, especially mwanamke. Pale ndo dharau zinaanzaga.
Wewe alikuwa anakuzidi mkwanja.
Yeah, alikuwa ananizidi pesa of course. Ndio maana yeye alikuwa anaonekana mkubwa, lakini mimi ndo ningekuwa namzidi pesa of course.
Ndio maana anaweza kucontrol.
Mimi ningekuwa namcontrol big time yani.
Kwa hiyo ulikuwa unafuata masharti ya mdogo wako ambaye ni mpenzi wako. Dogo anakutuma.
Na nikwambie kitu. Hakuna mapenzi mazuri. Yani basi tu ukiachana na nyie kupendana zaidi, yani hakuna mapenzi mazuri kama ya vijana.
Vijana katika maana gani sasa?
Kwa mfano, unamwona Madonna ana miaka 66.
Yani kijana mdogo na mtu mzima.
Anatoka na Morris na miaka 28.
28.
Yaani Madonna pale anajiona dunia nzima ya kwake. Kwa sababu Madonna ni anaenda kwenye uzee. Yaani sasa anaenda, ameshafika.
60 tayari mzee.
Sasa Madonna na mamangu mkubwa Madonna.
Mzee Madonna. Anaitwaje Bi Madonna?
Bi Madonna, you know? Hakuna mapenzi matamu kama wewe ni mtu mzima sana una pesa.
Sema hizo njaa hizo.
Hapana.
Mimi nakwambia kijana anatafuta tu utelezi wa njaa.
Kijana kweli anatafuta utelezi. Alafu unaambiwa J-Lo sasa ndo queen wao. Yaani J-Lo ndo msanii ambaye anaongoza kudate na watoto wadogo. Wa vijana wenye umri mdogo.
Ndio anakutana nao sana labda kwa sababu studio akienda kwenye ma concert labda.
Yeah. Kwa Tanzania hapa wapo.
Sasa najiuliza hivi nani aliyemtia saundi mwenzie hapo?
Nani?
Kati ya Madonna na huyo mtoto.
Of course Madonna. Madonna ana mkwanja. Huyu Morris si yuko college bado.
Alafu siku hizi sio lazima msaundishane. Siku hizi mnataka baby juu kwa juu tunaona tu huu mchongo mpaka ushaeleweka huu.
Alafu
Haina haja ya saundi.
Okay, so guys, leo tunaletea wasanii ambao wanawake especially ambao wana mahusiano na vijana wadogo, yani wa kiume, wanawake ambao ni mastaa, you know? Tunaanza na Marekani, Afrika inafuata, Tanzania pia tutamalizia na Tanzania, you know?
Wapo.
Ehe, wapo tena wa kutosha.
Wapogo.
Madonna atakuwa wa kwanza na miaka 66, anatoka na Morris na miaka 28. Lil Kim anafuata ana miaka 49, anatoka na Taylor Brown na miaka 24.
I see.
Ah, Lil Kim. Sha. Unamjua Sha? Do you believe in love after love?
Hapana.
Jui? Anatoka na AE for President ambaye ni manager wa Tiger. Yeah, ana miaka 38. Sha ana miaka 77, anatoka na
Miaka 77.
mkaka na miaka 38. 38.
Bibi uko serious huyo?
Ah, hapo ndo mzee kabisa. At least hata Madonna. Yaani ndo mzee kabisa. Mimi nakwambia Joji, sasa hivi ukipata limama likakuweka ndani lina pesa, kaka mshikilie. Trust me nakwambia.
Ila isiwe bibi sasa.
77 vipi kwa kaka Fola hata wanaga shughuli kubwa.
Hata Simba wachezi da. Endelea.
Okay. Mwingine ni Gabriel. Kama unapata mwigizaji anaitwa Gabrielle Union. Ana miaka 51, alafu Dwayne ana miaka 42. Dwayne ni mpenzi wake ambaye walipata shida sana kwenye kupata mtoto. Yes, alafu Shakira alikuwa anatoka na Gerard Pique, ambaye Shakira alikuwa na miaka 46.
Aha.
Gerard Pique alikuwa na miaka 36. Kwa anapishana miaka 10.
Miaka 10.
Ah, mirefu sana hisi.
Dada yako huyo.
Sitaki bana. Alafu mwingine ni Priyanka Chopra, unamjua?
Priyanka Chopra Indiana huyo we.
Indiana.
Alikuwa crush wangu kitambo.
Priyanka Chopra bwana, ana miaka 42, anatoka na Nick Jonas na miaka 32.
42 32 miaka 10.
Miaka 10. Alafu huyu sasa kwa upande wangu mimi ni wa mwisho kupitia Marekani. Mariah Carey alikuwa anatoka na Nick Cannon. Mariah Carey alikuwa na miaka 54, Nick Cannon na miaka 42. Hiyo ni kwa Marekani kwa haraka haraka, ukiachana na wale kile J-Lo, you know?
Yeah.
Haraka haraka hawa hapa wachafu.
Hilo gepu kubwa sana hilo mwanangu. Gepu kubwa sana bwana.
Alafu pia kwa South Africa na STC, kipindi hiyo na miaka 23 alikuwa anatoka na Nsioma Abu na miaka 46.
Miaka 23
Ana miaka TZ ama?
alikuwa na Kenya kwanza.
Tuanze TZ. Kenya Eric Omondi. Eric Omondi sasa na mpenzi wake ambaye walipisha tu miaka 5 kipindi hiyo. Mpenzi wake alikuwa anaitwa jina gani hili?
Ile Eric Omondi ilikuwa hiyo kama comedy, tuchukulie comedy tu.
Yeah, tuchukulie kama ni comedy Big Mama. Alafu
Bongo sasa, dondoka bongo.
pia kuna mdada fulani hivi anatokea ana shape kubwa sana, yuko na kaka fulani hivi kafupi mno, unajua sasa unamjua.
Ile zina picha zake nyingi zina trend kwenye mitandao ya kijamii.
Zina trend sana, anaitwa
Ile wanafanya content bwana wale.
hamna wale wako kabisa mpaka wameoana bana, content hii pia. Mwana.
People are serious on content bwana. Watu wanafanya mpaka mambo ya kipuuzi ili content iende.
Sasa kwa Tanzania hapa.
Tanzania nam.
Tanzania tuko na Shilole. Shilole kwa kweli, Shilole anaongoza. Yeah, Shilole anaongoza. Hii mambo mimi sitaki. Mimi bana mambo nayakataga kabisa, sitaki.
Unajua Shilole hivi mwanangu sana unajua.
Tanzania actually wako wengi. Mimi ndo sasa sitaki. Shilole matozeke mimi sitaki. Mimi Shilole mwisho soka ule mtangazaji wa EastAfricaRadio ananitafuta.
Mimi aniambii kitu.
Kuna Shilole, kuna Esha.
Nani?
Esha.
Who else?
Mimi sitaki, lakini mimi hapo na hapo mimi nishakujua eh. Yaani umekaza kinywa hapo unacheka.
Hata mimi siwajui mastori ya umbea hayo unanipa wewe.
Sio umbea uji.
Kwenye FNL kama nakutana nayo sana. Nipe mama.
Je, unataka kusema kwamba hata hujui yani? Nani Riyama?
Na yule jamaa yule. Naona umechekaje hivyo mshikaji wangu?
Sitaki wala mambo. Sitaki kabisa mimi bana, mimi sitaki.
Umecheka. Umecheka unafikiri pilika pilika.
Sitaki. So, wasikilizaji pia nao wanaweza kutuambia, no?
Kabisa. Bye.